Bwana Diamond Platnumz baada ya kuweza kupata mtoto na bibie Zuhura ameweza kuongea mengi juu ya kile ambacho kilichoweza kutokea katika maisha yake kiujumla, na akisema kwamba kiukweli ninaamini ama hakika leo hii Mungu na mimi ameweza kuniona kwa sababu nimekuwa nikimtafuta huyu mtoto kwa muda mrefu, na wengi wao wamenifanya niweze kuwa moja kati ya mwanamke ambaye sitamani kabisa kuweza kuhakikisha kila kitu kinakwenda kuwa sawa. Na tumeweza kuona wengi wao waliweza kuzungumza mengi na wengi wao wakasema kwamba yatupaswa kuweza kuwa makini na kuhakikisha kila linalotokea katika maisha ya Bibi Zuchu liwe katika misingi na mikakati iliyo bora, kwa sababu kuna mambo mengi yameweza kutokea na wengi wao waliweza kuzungumza na kusema kwamba kiukweli yatupaswa kuweza kuhakikisha kila linalotokea liwe katika mikakati imara. Na leo hii Diamond Platnumz ameweza kueleza na kusema kwamba binafsi naumizwa na hiki ambacho kinachoendelea, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yanayotokea katika maisha, na wengi wao waliweza kufunguka mengi juu ya hiki ambacho kinachoendelea, na wakasema kwamba haya yanayoendelea sasa yatupaswa kuweza kuwa nayo makini, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo vimekuwa vikitokea katika maisha. Hivyo yeye kama mwanaume atatamani kuweza kuhakikisha kila kitu kinakwenda kuwa sawa, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo binafsi yamekuwa yakimkwaza na kumkera kadri siku zinavyozidi kwenda kwa mashabiki ambao wanaomsema Bibi Zuhura. Na yeye kama yeye aliweza kuzungumza haya na kukiri na kusema kwamba ifike kipindi mke wangu aheshimiwe kama ambavyo wanavyoheshimiwa watu wengine, na sio kuanza kupewa lawama ambazo zisizokuwa na kichwa wala miguu. Binafsi naumizwa na hizi skendo zenu ambazo hazina miguu wala kichwa, kwa sababu mimi ni moja kati ya mtu ambaye natamani kuweza kuona kila kitu kikiwa katika mikakati na misingi iliyo bora, kwani watu wengi waliamini kwenye kile ambacho wanachokiamini. Hivyo binafsi Mungu wangu atanisimamia na kunifanya niwe bora katika kila hatua ya maisha yangu, ila kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitapata mwanamke aliye bora na aliye sahihi katika maisha yangu. Kiukweli nampenda sana Zuchu na natamani kuweza kuona akifika mbali zaidi katika maisha yake, kwa sababu ndiyo mtu pekee mara zote natamani kuweza kumuona katika maisha akifanikiwa na kuenjoy, kwa sababu yeye ni mwanamke mara zote amekuwa akiniombea maisha mazuri na amekuwa akinifanya niwe moja kati ya mtu ambaye najisikia amani na furaha katika maisha yangu. Hivyo sina budi kuweza kuzungumza haya kwamba Zuchu ndiye mwanamke pekee ambaye atakayeweza kunitoa katika maisha yangu yote kiujumla. Najua watu wengi mtashangaa sana, ila hiki ndio kitu pekee ambacho mnachotakiwa kuweza kukijua na kukifahamu katika maisha, kwa sababu mimi ni mtu ambaye mara zote natamani kuweza kujua mengi zaidi kuhusiana na maisha ya mke wangu kiujumla. Bwana, mambo ndo kama hivyo ambavyo yanavyozidi kupamba moto.